Audhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala habibina almustafa. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man taba hudahum ila yaumiddin. Ama bado tunakaribia kabisa sasa kumaliza mwezi wa Ramadhani, na kinachotukabili sasa ni sikukuu ya Idi na baada ya Ramadhani, maisha baada ya Ramadhani. Na kwanza tunajiuliza kwa nini lengo la Ramadhani halifikiwi? Kwanza inawezekana lengo la Ramadhani halifikiwi kwa sababu hilo lengo la Ramadhani pia halijulikani, na mtu akiwa hajui anafanya nini, basi hawezi akajua kama anakosea au hakosei, kwa sababu hajui kile anachotakiwa afanye. Mara nyingi watu wanasali, lakini lile lengo la swala pia hawajui ni nini. Mtu anaswali, akishamaliza kuswali anakwenda zake, anafanya mambo mengine, anaingia katika mambo ambayo yanamkataza katika ile sala yake. Ile sala ina mambo ambayo inakukataza, na katika swala unatakiwa uwe mnyenyekevu, na inna salati tanha anil fahshai wal munkar, inakuepusha na mambo ya uhuni, mambo ya zinaa na mambo maovu. Lakini ukijiona unaswali alafu baadaye unazini, unaswali alafu baadaye unalewa, unaswali unanyang'anya, unaswali unadhulumu, basi hilo lengo la sala hukulijua. Vile vile ikiwa unatoa zaka, zaka inatakiwa kutakasa mali, lakini ikiwa hufahamu hasa kwa nini unatoa zaka, unaweza usijue, na unaweza hiyo mali yako umeshaitakasa kwa zaka, halafu ukajaitia tena katika uchafu kwa mambo mengine. Ikatokea dili, labda anatakiwa sasa hivi kuuzwa ulevi kwenye hoteli kwa wazungu, ukasema Ahmad ali wazungu, acha niwauzie, na huku ushatoa zaka, na ile zaka kumbe ndio inatakasa ile mali yako, lakini wewe kwa sababu hujui lengo, ile mali unaitia uchafu tena. Na inawezekana pia mtu akaenda hija pahala ambapo anafundishwa kufa na kufufuliwa na maisha baada ya akhera, na ndio maana vazi la hija linakuwa ni sanda, unajifunga zile nguo kama kwamba umekufa, na watu wanakusanyika wanazunguka Alkaba kuonesha hali itakavyokuwa akhera. Actually mafunzo yote ya hija ni mafunzo ya kwamba unajitayarisha nini baada ya kifo. Lakini mtu anaweza kumaliza hija alafu baadaye asijue asali hiji kwa sababu gani, akaona labda yeye ana hiji kama mambo mengine. Baada ya kumaliza hija akatafuta mwanamke akazini, akatafuta ulevi akanywa, akatafuta madhambi akafanya. Na vile vile funga, lengo la funga hasa ni kufikia ucha Mungu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa hivyo lengo la funga ni kumcha Mungu. Maana yake funga ni kama chaji ya Waislamu. Unakuwa na simu yako unaitumia muda mrefu, kila ukiitumia inapungua inapungua inapungua. Usiku unaichaji, kwa sababu ukiichaji usiku kwa muda wa siku nzima itakuwa na umeme wake wa kutosha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nafsi anazijua. Kwa hivyo Ramadhani Mwenyezi Mungu nafsi anazichaji, anazizuia kula, anazizuia kunywa, anazizuia katika matamanio. Na nafsi zina mambo matatu tu makubwa ambayo ndio yanayoharibu nafsi. Jambo la mwanzo ni kula, la pili kunywa, na la tatu matamanio. Zuyina linnasi hubu shahawati, kama ilivyokuja nisai na nini. Kwa hivyo ile shahawati imo katika moyo wa mtu, na isipodhibitiwa ndo mtu anakuwa mzinzi, anakuwa mbakaji, anakuwa hivi, kwa sababu ya kushindwa kudhibiti nafsi. Sasa mwezi wa Ramadhani, nafsi inataka kula, unaambia usile. Nafsi inataka kunywa maji, unaambia usinywe. Nafsi inataka kustarehe na mke, unaambia usistarehe. Inapatikana ile lengo alolitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanahan nafsa anil hawa, kwamba watu waweze kuzidhibiti nafsi kwa matamanio. Mtu ambaye ni shekhe Ni mtu kama kawaida, ni mtu kama mtu mwingine tu, anakula, anakunywa na ana matamanio. Kwa nini shekhe anajizuilia na zinaa? Kwa sababu ana elimu, anajua zinaa ni jambo baya, halafu ameiwezesha kuipa nafsi yake mafunzo ya kuziwia kwamba jambo unalitaka lakini hili madhalisilo sikupi. Ndio maana Ramadhani mkeo wa halali kama utamwingilia utafunga miezi miwili mfululizo. Unapewa adabu kwamba kuna wakati lile jambo la halali pia ujiziwilie, ili uweze kujiziwilia na la haramu baada ya Ramadhani. Kwa hivyo Ramadhani tunaizuia nafsi isile, isinywe, wala isifanye matamanio, wala isifanye maovu. Kwa hivyo tunaingia, tunakuwa kama malaika. Malaika hawali wala hawanywi wala hawana matamanio, na kwa hivyo wao hawamo katika mambo ya haramu. Kwa hivyo tunageuka katika ile hali ya kawaida ya ubinadamu, tunakuja katika hali ya umalaika. Kwa hivyo tunakuwa tunaweza kudhibiti matamanio. Sasa inatakiwa baada ya Ramadhani uweze kuyadhibiti tena pia matamanio yako mwaka mzima. Kama Ramadhani ulijizuia na mkeo kwa ajili ya kwamba haifai, baada ya Ramadhani ujizuie na wake za watu kwa muda wa miezi inayofuata yote mpaka Ramadhani nyingine. Kama Ramadhani ulijizuia kula kitu cha halali, inatakiwa baada ya Ramadhani ujizuie na kula cha haramu katika miezi yote mpaka Ramadhani nyingine itakapokuja. Kama ulijizuia kunywa maji ambayo ni halali, basi inatakiwa baada ya Ramadhani uweze kujizuia kunywa vinywaji vya haramu, ulevi, sijui nini na vitu vingine. Sasa lengo la Ramadhani hasa ni ucha Mungu. Ucha Mungu unasaidia nini? Ucha Mungu unamsaidia mtu duniani na akhera. Duniani akiwa mtu mcha Mungu atajiepusha na maovu, lakini akhera Waislamu wote watapita kwenye sirati bila ya kujali kama mtu aliswali, alifunga, alifanya nini, watapitishwa tu kwenye sirati, kwa sababu watadai kwamba sisi tulikuamini wewe Mwenyezi Mungu na hivi na hivi na hivi, zogo moja kwa moja, akatiwa makafiri washati wa motoni. Sasa Waislamu watakapopita pale katika sirati, na huo katika sirati wakati huo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo atabadilisha ardhi, atafanya mabadilisho katika maumbile, halafu ardhi itakuwa haipo na kila kitu hakipo, itakuwa imebaki sirati tu peke yake. Hapo Mwenyezi Mungu atafanya maumbile, alafu pepo itakuweko na moto, na hiyo sirati itakaa katikati ya Jahannam. Sasa hapo kwenye sirati ndo watu watapita. Kitakachowapitisha hapo katika sirati ni amali, sio nguvu ya kiwiliwili. Kama ulikuwa unaswali, unafunga, unaswali kwa wakati, unafunga Ramadhani, ulikuwa unatoa zaka na kujiepusha pia na maovu, kwa sababu ile sirati itakapokuwa ina makole maalum, ina kama ngao au kama aina fulani ya vitu ambavyo vinachukua. Kwa hivyo unapokwenda ukifika hili hapa sasa hivi wanachukuliwa wazinifu, kwa hivyo linakuja lile linafunguka, halafu yanakuja yale makono ya wazinifu, wanachukuliwa wazinifu wote wanatiwa motoni. Inakwenda pahala watu waliokuwa hawaswali, wakifika pale watu waliokuwa hawaswali wanachukuliwa wanaingia motoni. Inakwenda watu waliokuwa wafanya kila maovu yapo. Kwa hivyo mtu katika sirati kama hakuwa mcha Mungu lazima tu ataanguka kwenye moto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amethibitisha haya katika surati Maryam aliposema kwamba watu wote wataipita katika moto. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wanunaji alladhina taqaw wanadharu dhalimina fiha jithia, tutawaokoa wale waliomcha Mungu tu basi. Wanunaji alladhina taqaw, tutawaokoa waliomcha Mungu tu basi. Wanadharu dhalimina fiha jithia, na tutawaacha wale madhalimu watakuwa wameingia katika moto. Kwa hivyo huu ucha Mungu huu ambao tunaufanya sasa hivi ndio utakaotusaidia kupita kwenye sirati na kuingia peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie bila ya kuingia katika adhabu ya moto. Sasa utajijuaje wewe kama ni mtu ambaye ulifunga vizuri Ramadhani? Kwanza ujue kwamba Ramadhani imekuzuia na maovu, kwa hivyo baada ya Ramadhani ujizuie na maovu. Saidna Abu Bakar radhiallahu anhu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anafariki alisema, man kana yu'minu Muhammad fa inna Muhammad matat wa man kana yu'minu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, yote anayemwabudu Muhammad ndio Mungu wake. Muhammad kashakufa, atafute Mungu mwingine. Lakini anayemwabudu Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu yuko hai na hafi.
Kwa hivyo mtu yoyote yule aliyekuwa anafunga Ramadhani kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu aendelee kumwogopa Mwenyezi Mungu baada ya Ramadhani. Yoyote yule ambaye alifunga Ramadhani kwa kuogopa watu wasije wakamuona mtu mbaya, basi na afanye anavyotaka baada ya Ramadhani, kwa sababu yeye hakufunga kwa ajili ya Allah. Na ni watu wengi sana hawafungi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Manake mtu kuswali na kufunga, amri iliyokuwa kubwa zaidi ni kuswali, kwa sababu ndio amri pekee ambayo maulamaa wanasema mtu akiwa haswali kwa makusudi ya hali ya kwamba anajua kama swala ni fardhi ni kafiri. Baadhi ya maulamaa wamekwenda, Imam Ahmad bin Hanbal amekwenda na hoja hiyo, na hoja hiyo wamekwenda na tabiina wengi tu, salafu swalehe wengi tu, wameona kwamba mtu akiwa haswali na anajua swala ni fardhi na anakataa kuswali kwa makusudi, basi mtu huyo atakuwa ni kafiri moja kwa moja, amertadi. Imam Shafi, Imam Abu Hanifa na Imam Malik wao wakasema atakuwa hajartadi, lakini hao wote wanakubaliana kwamba mtu ambaye haswali ni mtu wa motoni moja kwa moja, kwa aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wailun lilmusallin, na aya ya Mwenyezi Mungu, ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin. Lakini kuswali, kutokuswali katika mazingira yetu ya Zanzibar haya na Tanzania si aibu. Watu wengi hawaswali, wala hakuna mtu ambaye anaona haya kwamba hii mimi si swali. Na ukitaka kujua, na sasa hivi watu ambao hawaswali wanazidi zaidi. Ukitaka kujua pale anapokufa mtu, wanakuja zao watu msikitini, watizame wale waliokuwa wako nje hawakuswalia maiti, wote wale hawaswali, wengi wao, kwa sababu wangeswali wangekuja tu japo angalau wakasimama wakafanya nini, lakini ule msikiti wanauogopa. Kwa hivyo watu waliokuwa hawaswali ni wengi sana, lakini si aibu kwamba mtu haswali, lakini watu aibu kwamba mtu hafungi. Kwa hivyo mtu anawezekana akawa ni mtu mbaya, lakini kufunga atafunga. Anafunga kwa sababu gani? Anafunga asiambiwe kobe. Na utakwenda ukamwambia mlevi, maana wewe bwana kobe, ala, mtapigana tena, itakuwa ugomvi mkubwa. Lakini yule mlevi kwamba wewe huswali, anasema mimi siswali, kwani kuna tatizo gani? Na kumbe kutokuswali ndio jambo baya zaidi. Kwa hivyo watu wengi wanafunga kwa sababu ni jamii, ni watu wanafunga. Ukiwa hujafunga utaonekanwa kama si mtu ambaye sawa sawa. Kwa hivyo wanafunga kwa sababu hiyo, wanafunga kwa mazoea, wanafunga kutokana na mila na dasturi zaidi kuliko kujua kwamba ile funga inatakiwa kumfanya yeye awe mcha Mungu. Funga inatakiwa ikusababishe upate kitu kinaitwa istiqama. Mwenyezi Mungu Jalla fil Ula anasema fastaqim kama umirta, amemwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, shikamana na dini kama ulivyoamrishwa. Waman taba ma'aka, na wale wanaotubu pamoja na wewe. Wala tatghau, usichupe mipaka. Innahu bima ta'maluna basir, hakika Mwenyezi Mungu lote unalofanya analijua, analiona. Surat Al-Hud aya ya 112. Na vile vile Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, wale watu ambao wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, wanaamini alafu wanatafuta istiqama, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, watakuwa hawana hofu wala hawatohuzunika. Watakuwa hawana hofu wakati wa kufa wala hawatohuzunika wakati wa kufufuliwa. Watakuwa hawana hofu kwa sababu gani? Kwa sababu malaika watakuja, watawabashiria pepo. Ulaika ashabul janna, hao ndio watu wa peponi. Inapozungumzwa ulaika ashabul janna, maana yake hawa ni watu wa peponi moja kwa moja, yani hawatoingia motoni alafu wakaingia peponi baadaye, kama ambavyo watu wengine Waislamu watakuja kuingia peponi, wale watu waovu, lakini baada ya kuungua miaka anayojua Mwenyezi Mungu. Wataungua watu wengi sana, walevi, wazinzi, wanaoacha swala, wanaoacha kufunga, waliokuwa hawatimizi masharti ya kufunga na sasa hivi watu wengi zaidi ni watu wa motoni. Huo ndio ukweli. Watu wa peponi siku hizi ni watu wachache sana, na hiyo tutaonesha tu ile dhahir namna vile ambavyo hali ilivyo na watu wanavyokuwa. Kwa hivyo wao ukifuata majority, ukifuata watu wengi, basi ujue na wewe utaingia motoni, ijapokuwa utatoka, lakini hiyo siku ya kutoka motoni haijulikani. Maulamaa wamehitilafiana sana kwamba watu wataingia motoni siku ngapi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuweka siku maalum. Amesema tu hadithi kwamba Waislamu wana la ilaha illallah mwisho watatoka. Maulama wengine wametafsiri wakasema katika makisio yao basi itakuwa miaka 1000.
Hicho ndio kiwango cha chini ambacho wao walikuwa wamekifikiria. Miaka 1000 mizima watu wataungua kwenye moto, wale Waislamu waliokuwa wanafanya maasi. Muda Mwenyezi Mungu anaujua, lakini dhahiri ilivyo ni kwamba wako Waislamu wataungua motoni kwa sababu ya kukosa istiqama. Istiqama maana yake ni kwamba hawakuendelea na kuacha maovu. Mwenyezi Mungu anasema ulaika ashabul janna, hao ndio watu wa peponi, khalidina fiha, watu wataishi humo milele. Mwenyezi Mungu atujalie jazaun, lakini malipo bima kanu yaamaluna, kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Surat Al-Ahqaf aya 13. Akasema tena innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikat, wale ambao wanasema Mwenyezi Mungu Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, yani wameamini, alafu wakawa na istiqama. Istiqama ni kuendelea kufanya mema na kuyaacha maovu. Katika mambo mawili, kufanya mema na kuacha maovu, linatangulia la kuacha maovu kwanza. Lazima Muislamu aache maovu yote. Katika maovu hakuna compromise. Ama katika mema iko compromise, kwamba afanye mtu fardhi, halafu sunna atafanya kwa mujibu wa uwezo wake, lakini kuacha maovu lazima kila mtu aache maovu. Kwa hivyo innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika, watateremshiwa malaika, Mwenyezi Mungu atujalie pale wanapokufa. Alla takhafu wala tahzanu, wasiwe na hofu wala wasihuzunike. Wa abshiru bil janna, na hapo watabashiriwa ile pepo. Yani utaonesha pepo yako hii bwana, sasa vipi, unaonaje uingie huku peponi? Ah, tena utakubali, utafanya nini? Kuna mtu mmoja usingizini aliota kama amepelekwa peponi, akaona nyumba yake na mahurulaini wake na ghasia zake na hii, afu akaonesha na baadhi ya vitu vingine vingine, alafu baadaye wale malaika waliofuatana nayo wakamwambia, sasa tunataka tukurudishe. Sasa munirudishe wapi? Duniani. Anasema mimi nishafika, mimi nimefika, sitaki kurudi hapa, nishaingia katika starehe, alafu nanirudisha. Basi mara baadaye akajiona amegutuka katika usingizi, anajiona yuko katika kitanda chake. Na maana wale malaika walimrejesha kwa nguvu, kwa sababu mtu akiingia peponi, yani akiona kule pepo hataki kurudi. Na akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa ni kweli hiyo ni pepo yako, na hayo mambo alikwenda kufahamisha baadhi ya mambo katika hiyo pepo. Kwa hivyo abshiruhu bil jannati lati kuntum tuaduna, surati Fussilat aya ya 30. Na utabashiriwa pepo. Ukibashiriwa pepo utakubali tufe. Japo kama nani ya kufa, yani kufa kuna uchungu, lakini madhali pepo ipo pale mtavumilia. Siku moja mimi nakumbuka mara mwanzo kung'oa jino kwa hivyo nikaenda kule hospitali ya nani Muhimbili, kuna rafiki zangu kule. Nilipofika nikamwambia bwana, nataka kung'oa jino. Kwa hivyo akamwambia basi sisi hatung'oi hilo jino, lakini tuna daktari wetu anang'oa, basi tutamwambia. Kwa hivyo haya, nikaenda pale kwa daktari. Daktari alikuwa Mchaga. Alipokuja akaniambia wewe ndio unataka kung'oa jino? Nikamwambia sawa. Akaenda pale akanichoma sindano pale, akanichoma sindano alafu baadaye akachoma sindano tena watu wengine wengi. Yaani baadaye akanirudia tena, akanigonga gonga hivi kidogo. Baada ya kunigonga nikasihisi, akachukua yale madude yake yale na nini yake akalichukua jino na naambia hivi ndo jino linang'olewa hivi. Asema vumilia ise, kwa sababu wewe ndo nimekuchoma dozi nzima, iliyobakia ni machoma watu 40. Kwa hivyo vumilia. Nikavumilia pale kwa sababu ndo nimeambiwa kwamba mie ndo nimechomwa ile nusu ya sindano, lakini yale maumivu yangu nilipatapata. Akaling'oa, alafu baadaye nikapata pata fresh kidogo, nikajua kwamba kung'olewa jino shughuli refu. Kwa hivyo na mtu atakiwa Muislamu, akiwa muumini, akitolewa roho atapata machungu, lakini madhali pepo ipo hapo, akashabashiriwa, basi atakuwa na uvumilivu. An Sufyan, kutoka Sufyani qala, amesema qultu ya Rasulullah. Sufyani alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul fil islam, hebu niambie katika Uislamu, qaulan, jambo ambalo la asalu anhu ahadan ba'du, hilo jambo nikuulize wewe, nisimuulize mtu mwingine yoyote baadaye. Yani jambo ambalo wewe tu ndo uniambie jambo hilo, hawezi kuniambia mtu mwingine. Qala, akasema kul, sema kwanza. Na hii kul haina maana ya kwamba lazima aseme, lakini kul maana yake sema na ufanye vitendo. Amantu billahi, umwamini Mwenyezi Mungu, halafu ukisha fastaqim, shikilia ile imani yako. Sahih Muslim hadithi ya 38. Waislamu walio wengi Tatizo lao ni hapa kwenye istiqama. Kuamini. Waislamu wengi wameamini, kwa sababu Muislamu yoyote yule hata mlevi anaamini kama Mungu yuko, na ndo wakati mwingine anasema kwamba Mungu bwana, mimi mlevi anaweza akaingia peponi alafu anaoswali akaingia motoni, sababu anajua kama uko moto, anajua kama iko pepo, ila anajipa moyo tu katika baadhi ya yale maovu yake. Sasa istiqama ni kwamba Ramadhani nzima ulikuwa hufanyi masuala ya zinaa, ulewi, hutizami picha mbaya, husemi uongo, husengenya. Alhamdulillah, Ramadhani yani watu wanasilimu, hata nchi pia ilisilimu. Mimi nilishangaa kuja kusikia kwamba jamani, we Ramadhani kutakuwa hakupigwi ngoma. Nikasema alhamdulillah kwamba Zanzibar imeshasilimu Ramadhani, na lakini baada ya kumalizika Ramadhani inarudia tena kule kule. Sasa wale watu wanaokataza ngoma Ramadhani wamefanya vizuri, inabidi tuwapongeze kwa haya, lakini tunawaambia kwamba nyinyi Baraza la Sanaa ambao mnakataza muziki huu Ramadhani, muziki ni haramu Ramadhani na baada ya Ramadhani. Kilichoruhusiwa kwa Waislamu ni dufu tu. Kwa hivyo huo muziki endeleeni kuukataza baada ya Ramadhani, kwa sababu muziki kwanza, muziki mwingi huu ambao tunautumia ni mila za wakoloni, tumetawaliwa na wakoloni, alafu vile vile ni mambo ya maasi. Sasa istiqama maana yake nini? Ikiwa Ramadhani we hukupiga mziki, hukupiga rusha roho, nafikiri Ramadhani hakuna mtu hata mmoja aliyopiga rusha roho Unguja nzima hii, hata kama watu walifanya harusi, lakini nasema Ramadhani hatuwezi tukapiga nini ngoma. Kwa nini? Kwa sababu anamstahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii Ramadhani pia ukapiga ngoma. Sasa huyo Mungu alokuambia Ramadhani usipige ngoma ndio huyo huyo Mungu alokukataza kupiga ngoma baada ya Ramadhani. Kuna mambo ni haramu moja kwa moja, kuna mambo ni haramu Ramadhani tu. Kwa mfano, yaliokuwa haramu Ramadhani tu ni kula mchana wa Ramadhani kwa mtu mwenye uwezo wa kufunga. Kwa ambaye hana uwezo wa kufunga vile vile hatakiwi ale hadharani, na kunywa na matamanio katika mchana wa Ramadhani, na masuala ya kusema uongo, kusengenya, kutukana, yale ni haramu hata baada ya Ramadhani. Kinachofanyika Ramadhani, ukisema uongo na ukisengenya na ukitukana, ni kwamba ile Ramadhani yako inafutwa, inakuwa umepata zero. Na nafikiri hili ndo watu wanaliendea kwamba mtu hasemi uongo, maanake anajua kama atakosa thawabu za nini, za Ramadhani. Kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man lam yad'u qawla zur wal amalu bihi falaysa lillahi hajatan fi an yatraku ta'amahu wa sharba, yule ambaye haachi maneno ya uongo na mambo mengine Ramadhani, basi Mwenyezi Mungu hana haja funga yake huyo mtu. Kwa hivyo watu wanagombania thawabu za Ramadhani, na hili ni jambo zuri, kwa sababu hata Ramadhani tunasoma sana Qur'an, kwa sababu tunajua kwamba tunapata thawabu nyingi. Lailatul Qadri tumekaa kumi lote la mwisho. Watu wamekaa mpaka kumi la jana pia la kuamkia 29 ya hapa Zanzibar, watu bado wanaitafuta Lailatul Qadri mpaka kieleweke. Nafikiri usiku utakaokuja kuanzia sasa hivi tu ndo sifikirii kama utakuwa na Lailatul Qadri, kwa sababu hakuna Lailatul Qadri kuamkia 30. Lakini siku zote 10 watu wamekesha usiku, wanaamka. Sasa kuamka usiku vile vile kunatakiwa kuendelee baada ya Ramadhani, kufunga kunatakiwa kuendelee baada ya Ramadhani, kujizuia kusema uongo na kusengenya na kula haramu kunatakiwa kuendelee baada ya Ramadhani. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema akiashiria ile takwa. Takwa inapatikana kwa muumini. Muumini ni sifa ya Muislamu aliyekuwa mcha Mungu. Muislamu aliyekuwa mcha Mungu anaitwa muumini. Muislamu ambaye si mcha Mungu anaweza kuwa ni Muislamu tu wa kawaida, analewa wakati mwingine, mara kaacha, anaswali, mara kachukua mwanamke kazini, mara kaacha, yani anakwenda huku na huku. Lakini muumini ni mtu aliyesimama moja kwa moja katika kuacha maovu yote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema makana limuminin wala mu'minati, haiwi kwa muumini aliyemwamini kweli Mwenyezi Mungu, muumini mwanamke wala mwanamume, idha qala Allahu wa rasulahu, Mwenyezi Mungu akapitisha jambo na mtume wake kwamba hili haram, an yakuna lahumul khiyaratu, kwamba yeye awe na hiari, Manake Mungu kashasema, wewe unasema mimi bwana, hiari yangu, nikitaka nitafanya, sikutaka basi. Waman yasi llaha wa rasula, na yote atakayemwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, fakad dhalla dhalala mubina, amepotea upotevu wa mbali kabisa. Surati Al-Ahzab aya 36. Sasa katika aya hii inakataza jambo gani? Inakataza jambo lilokatazwa na Mungu, wewe ukalifanya kwa sababu Ramadhani imeisha. Jambo la mwanzo ni zinaa. Zinaa ni haramu na hakuna mtu asiyejua uharamu wa zinaa. Lakini Waislamu walio wengi baada ya Ramadhani, ile siku ya kwanza tu ya kumalizika Ramadhani, siku ya Idi, wanakwenda kutafuta zinaa. Na zinaa kama imehalalishwa hivi katika jamii, maanake watoto wanawake wanaanza kudai kwanza sikukuu, wanamdai mwanamume, nipe sikukuu yangu, fulani nipe sikukuu yangu. Na yule mwanamume anatoa pesa, anajua pesa hizi tutakutana huko, alafu anamwambia na wewe sikukuu yangu tutakutana maguniani. Haya, ati mwingine wanakutana kweli maguniani, ile pesa alompa anafanya zinaa kule maguniani. Huyu ni mtu ambaye amepata thawabu sufuri katika funga, ile funga yake yote muflis. Watu maulamaa wanasema hii sina uhakika kama ni hadithi, kwa sababu sina uhakika wa uthibitifu wa hadithi yenyewe, lakini maulamaa wanasema kwamba manzana au man asa Allahu yauma al-Eid, atakayemuasi Mwenyezi Mungu katika Idi, fakaannama, kama kwamba asa Allahu yaumul waid, amemasi Mwenyezi Mungu siku ya kufufuliwa. Ile maana yake ugumu, ubaya wa kwamba wewe ndio umetoka katika mafunzo ya mwezi mzima ya kufunga, baada ya kumaliza tu mafunzo ndo unamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake kama kwamba umemuasi Mungu siku ya kufufuliwa. Yaani maana yake ni kwamba zile training zote kwako wewe hazikupata kitu. Na hii mifumo yetu, kwa nini hatufikii lengo la Ramadhani? Hatufikii lengo la Ramadhani kwa hii mifumo yetu ya Zanzibar. Mifumo yetu ya Zanzibar sijui inatokana na nini? Nafikiri kuna mtu inabidi afanye research atuambie. Kwanza hizi nani sherehe zetu tumezipata wapi? Mimi na wasiwasi, sina hakika, lakini na wasiwasi tumezipata kwa Firauni, kwa sababu Firauni ndiye ambao katika yaumu zina, siku ile yaumu zina ni siku ya sherehe, wanakusanyika wanawake na wanaume, na pale kikaabudiwa kisanamu, watu wanaingiliana pale mbele za watu, wanalewa, na ile ndio yaumu zina Mayahudi. Alafu baadaye tena Mayahudi wakaileta wakapata wazungu, wazungu wakaturithisha sisi, sababu sasa hivi sisi dini yetu tunapata kwa wazungu. Mzungu analofanya lolote na wewe unafuata. Kwa hivyo sherehe zetu badala ya kuwa sherehe za Kiislamu zimekuwa sherehe za kizungu, sherehe za kikafiri. Maana yake ni kwamba sherehe za Kiislamu katika siku hiyo, watu ambao wanakwenda kufanya hili ni sherehe za aibu, ni sherehe za fedheha, ni kwamba watu wanazini hadharani, wanalewa hadharani, wanacheza kamari hadharani. Na sasa hivi kabla ya Idi, bendi za bara huko zinajitayarisha. Safari hii Baraza la Sanaa nafikiri wamesemaje, sijui sikufahamu fahamu vizuri, lakini nafikiri kama kwamba wanataka kuziwia kidogo, maanake washaona, maanake nyinyi Waislamu mshamaliza kufunga, mnafanya sherehe zenu za kidini zaidi, mnakodi bendi bara kushirikiana na nyinyi, yani mnatafuta makafiri mshirikiane nao katika kufanya sherehe. Nafikiri watu hawajui kama Idi ni sherehe, ni ibada, na ibada ina mipaka yake. Kwa hivyo suala jingine ambalo linatikisa katika Idi ni kupiga ngoma kwa kisingizio cha sikukuu. Ngoma ni haramu na muziki ni haramu wa aina yote, na sasa hivi maulamaa wa ulimwengu wanakubaliana wote sasa hivi. Zamani kuna baadhi ya maulamaa walikuwa wanasema kuna miziki inaruhusiwa na nini, lakini miziki ya sasa hivi maulamaa waliokuwako sasa hivi wote kwa pamoja wanakubaliana kwamba marusha roho, miziki, madansa hayo, madisko yote ni haramu. Wala katika suala hili hakuna hitilafu baina ya maoni ya maulamaa. Sasa ikiwa sherehe zetu zaidi ni kucheza ngoma, basi tumechupa mipaka. Ikiwa baada ya kufunga ndo tunaanza kukata viuno na kucheza ngoma wanawake na wanaume, basi funga zetu tusijidanganye, funga zetu hazipo. Hazipo maana yake nini? Tumekosa lile, hatutaulizwa na Mwenyezi Mungu kwa nini hatukufunga, Lakini ukija kufungua unatafuta thawabu za funga zero, thawabu za kusimama usiku zero. Kwa sababu gani? Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ruba swaimun, huenda mwenye kufunga laisa min siyamu shay'un illa al-ju'i, asipate chochote ila njaa. Yani yeye kapata na njaa, sababu yake ya kufunga zero. Kusimama kwake Lailatul Qadri, kasimama we, kasinzia, kaswali, lakini baada ya Lailatul Qadri siku ya pili yake tu anazini. Manake huyo hakupata mafunzo ya saumu, hakujua saumu inatakiwa imfanye kitu gani. Vile vile wanawake kujionyesha katika mapambo, na hii ni jambo la haramu. Na Zanzibar saa dini hasa haijulikani, huu ndio kweli. Hii hijabu hii, mimi nakumbuka siku za nyuma wanawake wa Unguja wote walikuwa wanakwenda kichwa wazi. Mambo ya hijabu hijabu haya kaanzisha marehemu Sheikh Nasr, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwie radhi, amsamehe makosa yake na ampe daraja iliyokuwa kubwa. Ndio ikaanza tena fujo miaka ile 80 tena ile likaanza fujo la hijabu tena, watu wanajitanda. Zamani Zanzibar ukijitanda unabwa makwaju. Skuli wanawake wanakwenda wanajitanda na hii mashungo wanapigwa makwaju, wapigaji Waislamu na waliovaa hijabu Waislamu ambao hawajui maskini Uislamu ni kitu gani. Baadaye tena ikaja zogo mpaka ikaenda baraza la wawakilishi, ndio ikaanza kuruhusiwa hivi hijabu vya skuli, ikaambiwa basi kuwe na hii maalum na hivi na hivi na hivi. Baada ya mashehe kupiga kelele, kuna mwanamke mmoja alipigwa kibao na akataka kuvuliwa hijabu skuli. Na ukitaka kujua kama watu wa Zanzibar ni wajinga, wajinga wa dini, na kuwa mjinga wa dini si kama ni matusi, ni jambo tu la kawaida, ni kutokuelewa tu hukumu za dini. Unapokuja katika suala kwa mfano la wanawake, wanawake hawa sasa hivi wanawake wanajihifadhi, lakini niqabu Zanzibar sasa hivi imekuwa ni matusi, imekuwa ni uhaini. Akionekana mwanamke ana nikabu kwenye gari, anavuliwa nikabu, anatolewa kwenye gari. Akenda maofisini anaambiwa avue kwa lazima, mabenki avue tu kwa lazima. Sasa nyie mnachukia nini nyie? Kwani mtu si uso wake mwenyewe? Kakaa uso wake kauziba. Nyie mnataka kitu gani hasa katika uso wa mtu? Tena mwanamke, tena mke wa mtu, mnataka kitu gani? Sasa Mwenyezi Mungu alitupa adabu, nafikiri hatukuiona. Mwenyezi Mungu alitupa adabu ya maradhi ya korona, tukavaa nikabu wanaume. Ikawa wewe ukenda benki lazima una nikabu pale ipo unaivaa, na kama hujaivaa unaambiwa toka nje. Pale Mungu alikuwa anatupa lesson, lakini nafikiri hatufahamu. Sasa hivi tumekuwa tunawageukia wanawake wanaovaa nikabu, tunawabughudhi, tunawatusi, tunawapunguzia haki zao. Kila mtu ana imani yake, hata hii katika nchi tu ya kidemokrasia, kila mtu na imani yake. Akiamua mtu kufunika kichwa, hiari yake mwenyewe, akiamua kufunika uso. Na hao wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio walofunika uso wakavaa niqabu. Sasa nawauliza nyie, ingelikuwa Aisha amekuja huku Zanzibar, ina maana mngemziwia nyie kuingia benki, sio? Mkamvua nikabu mke wa Mtume. Kama msingeweza, kwa nini na hao mnawavua? Hilo ni jambo baya kabisa ambalo linafaa likemewe kwa njia yoyote. Eti unasema kwa sababu aloiba, kuna mtu kaiba akavaa nikabu, kwa hivyo wewe ukiingia katika duka usivae nikabu. Haya, mimi nauliza swali, kuna mtu kavaa kimini akaiba, sasa ina maana alovaa kimini yoyote asitembee barabarani? Wakamateni basi nao wanaovaa vimini, si waliiba siku za nyuma? Kama mtu aliiba kwa sababu kavaa kimini, ina maana kimini kisivaliwe, kwa sababu kimini kavaliwa ni mwizi. Sasa hii ni sijui ni nini ambao mna relate kwamba mtu fulani yeye kaiba kwa sababu yeye kavaa nikabu, kaiba Asha, tuseme kaiba Asha kavaa nikabu, aziwiliwe nikabu Fatuma. Haya ndo nini? Kwa hivyo kutokuelewa dini kuko sana Zanzibar, na kamari zinachezwa hizo katika sikukuu, kuiga wanawake na wanaume. Zamani ilikuwa kuna kiamsha daku, na Sheikh Ali bin Hamed bin Jabir Aliani alisimama barabara kuzuia kiamsha daku. Zamani watu wakiamsha daku kwa ngoma. Ramadhani mtu anafunga anaamshwa daku kwa ngoma, tena saa 9, yani vitu ambavyo havielekei. Wewe unafunga kwa ajili ya Allah, halafu unaamshwa kwa ngoma.
Sasa kitu ambacho kitakuwa hakielekei chengine ni hichi kinachofuata. Tushamaliza kufunga, basi wanaume wanajitia nguo za kike, halafu wanajitia vifuu, halafu wanapita na kigoma chao, wanapiga kigoma. Tena wale Waislamu wanawatunza, wanawapa pesa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba wamelaaniwa wanawake wenye kuigiza ume na wanaume wenye kuigiza uke. Yaani mwanamme anavaa kidani, anakita cheni, anavaa herine, sijui anakita kitu gani, anavaa bangili, sijui anakita kitu gani. Mwanamke anavaa fulana tu na hii iko mafulana tu nje, wale watu wanakwenda kufanya mazoezi, ana fulana hii kavaa, limemtoa matiti humu, linaonesha manake, linaonesha geography mpaka biology, na suruali yake manake inemembana pale pahala ladhi mpaka panaonesha saa hapa ndo kwenye hatari jamani. Alafu mtu ni Muislamu sasa. Kwa hivyo tukae tujue, tusome, hebu hii dini isomwe, watu wakae waisome dini. Zinaa imekithiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakataza katika surati Isra aya 17, sura 17 aya 32. Lakini Mwenyezi Mungu pia kakataza uhuni katika surati An'am aya 151. Uhuni maana yake ni kukaa na wanawake pamoja, huu ndio unaitwa uhuni. Lakini siku hizi imekuwa kawaida kwa sababu wanawake na wanaume wanakaa pamoja maskuli, wanawake na wanaume wanakaa pamoja kwenye mahospitali, wanakaa pamoja kwenye foleni, angalau daladala watu wanapakatana, angalau wale Islamic Bank, Mwenyezi Mungu awasaidie, wameweka laini ya wanawake mbali na laini ya wanaume mbali. Lakini na wao nafikiri wanakataza pia nikabu nao, na wao ndo Islamic Bank, sijui kama wanakataza au hawakatazi, lakini imeingia kukatazwa nikabu, imeingia. Sasa endeleeni tu kukataza nikabu, Mungu atawavisha tena nikabu wanaume nyinyi tena. Iko siku, endeleeni tu na kumchokoza Mungu, mtafika pahala Mungu atatia adabu wanaume wote wavae nikabu. Kwa hivyo masuala ya fawahisha, fawahisha ni kuchanganyika wanawake na wanaume kwa pamoja katika sherehe, na hilo ni jambo la haramu. Kwa hivyo haifai viwanja wanawake na wanaume kuchanganyika pamoja, na hii ni kazi ya ofisi ya Mufti na wataalamu wa dini. Hebu washaurini serikali, washaurini kwamba watafute viwanja maalum vya wanawake na viwanja maalum vya wanaume, na kama haiwezekani hivyo, basi kile kiwanja kimoja kuwe upande mmoja wanawake, upande mmoja wanaume. Hii ni dini, hii ni kazi yenu nyinyi mamufti na watu wa idara ya mufti, wataalamu huko mko sasa hivi, wataalamu wengi mna ma PhD ya dini, mnaelewa kila kitu. Hebu shaurini serikali. Hati mwingine serikali inakuwa haijui baadhi ya hivi vitu kwa sababu serikali ina watu wengi. Kwa hivyo nyie lazima muandike document maalum, muishauri serikali kwamba kiwanja fulani kiwe cha wanawake, kiwanja fulani kiwe cha wanaume, itakuwa imeondoka balaa. Na vile vile utaondoka ukimwi, utaondoka zinaa, utaondoka mabalaa. Na kama haiwezekani, basi wanawake wako mbali na wanaume wako mbali. Huu ndio Uislamu. Na wanawake vile vile kwenda kuonesha mapambo, Mwenyezi Mungu amekataza katika surati Nur na surati Al-Ahzab aya 59, surati Nur aya 31. Mwenyezi Mungu amekataza wanawake kuwa pamoja na wanaume katika surati An'am aya 151. Amekataza kamari katika surati Al-Maida ya 90 mpaka 91, na kamari imekatazwa na ulevi. Ulevi umekatazwa na kamari pamoja, zimekatazwa vitu viwili hivyo pamoja. Na sasa hivi kamari imeenea, kila mtu anacheza kamari, beti, na alokuwa habeti ana nguo inaitwaje ile mbeti sijui nini ile ya Simba sijui ile fulana za Simba na Yanga zile za beti zile mnazijua? Hebu niambieni vijana nyie, hampo? Beti lakini imeandikwa beti beti beti, kuna kitu beti, fulana za kubeti zile fulana za kubeti ni haramu, na kucheza kamari beti yote ni haramu. Na serikali wajue kwamba jamii inaharibika kwa kamari, watu wanajiua, watu wanafanya kila aina ya balaa, na hii kamari ndio inachezwa baada ya Ramadhani. Na vile vile kucheza ngoma, kucheza ngoma ni haramu. Mwenyezi Mungu amekataza katika surati Luqman, wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudilla an sabilillah mpaka mwisho. Na kujifananisha wanawake na wanaume imekatazwa. Laana amelani Rasulullah, mtume Mwenyezi Mungu, almutashabihina min arrijal bin nisai, wanaume wanaojifananiza na wanawake, walmutashabihati min nisai birrijali, na wanawake Ambao wanajifananisha na wanaume. Sahih Bukhari aya hadithi ya 5385, na hili ni jambo maarufu. Sasa tuseme kwa ufupi kwamba sherehe zetu nyingi zaidi haziko katika utaratibu wa Kiislamu, haziko katika utaratibu wa Kiislamu. Sababu mimi sijui, mimi toka ninazaliwa nakumbuka watu wanacheza ngoma mpaka leo, na mashehe wapo wengi tu. Mashehe maskini wao wanavutana wenyewe kwa wenyewe, kuweka mkono kwenye kifua, kuweka mkono hapa, kutikisha kidole, sio kufanya hivi. Kuna shehe mmoja alichekesha sana aliposema kwamba nyie Waislamu nyote mnagombana kuhusu kuweka kidole. Yule ambaye anatikisa tikisa hii anasema yule ambaye anatikisa tikisa yule ndo anamvuta yule adui, yule aliweka hivi, yule aliweka hivi ndo anampiga hasa. Sasa sema nyote si mnapiga adui mmoja, mnagombania nini? Kwa hivyo mashehe, jamani, hebu uangalieni jamii. Jamii ya watu sasa hivi iko katika zinaa, ulevi, kamari, kucheza ngoma na mambo ya liwati na mambo ya haramu. Acheni kugombana katika mambo ya mwezi. Haya mambo ya mwezi hamyawezi maisha yenu mpaka dunia itamaliza. Labda utokee Uislamu, utawala wa Kiislamu wa dunia nzima, ndio hapo litapatikana suluhisho. Lakini huyu kafunga mwanzo, huyu atafunga mwanzo, huyu atafunga pili, sasa hivi watafunga tatu. Sasa huyu atafungua leo, yule mwingine atafungua kesho, mwingine atafungua kesho kutwa. Na Waislamu siku zote tunapata tabu hii kwa sababu tumekataa katika wa'tasimu bihablillahi jamia. Tungefanya dola moja ya Kiislamu dunia nzima, wallahi ingelikuwa hakuna nchi inayopigwa na Marekani, wallahi ingelikuwa hatuna tatizo la mwezi, hatuna tatizo la mwaka, hatuna tatizo lolote. Lakini kila mtu na nchi yake. Basi leo kapigwa huyu, leo kapigwa huyu, leo kapigwa huyu, leo kapigwa huyu, na mabalaa mengine yanafuata. Sasa mashehe, hebu iangalieni jamii hii. Jamii ya watu hawaswali, nyie mnagombana kuhusu kuweka kidole. Hebu waambieni hao watu waswali kwanza. Au mnagombana kwamba Mungu ataonekanwa hera, haonekani, ugomvi. Alokuwa anasema ataonekanwa kafiri, alokuwa anasema hivi kafiri. Hebu waambieni watu waingie hiyo peponi kwanza. Jitahidini watu wafanye ibada waingie peponi. Huko peponi kama watamuona Mungu hakumuona, si washaingia? Msigombanie kitu ambacho watu hata huko peponi hawaingii. Sasa mnagombana jambo ambalo hata haliwahusu. Wao wenyewe wanalewa, wanazini, wengine washakuwa makafiri, watamuona Mungu vipi? Hebu waambieni watu wafanye ibada, alafu kama Mungu ataonekana hataonekanwa huko ahera, washaingia peponi, tutajua huko baadaye. Mambo mengine hata tukiambiwa sasa hivi hatuwezi kufahamu. Na sasa hivi imeingia mizozo ya khilafu kubwa, sijui watu mwingine wanajiita salafi, sijui kila mtu hivi, kila mtu ali mradi fujo radi, kila mtu anamradi shekhe, anamradi shekhe mwenziwe. Yaani watu wakiwa katika mitandao, basi kazi yao au kuradiana tu. Hakuna mtu anaoradi ulevi, hakuna mtu anaoradi zina, hakuna mtu anaoradi kamari, hakuna mtu anaoradi chochote. Wao wanaradiana tu wenyewe kwa wenyewe. Uislamu huku unapotea, watu wanakufuru, watu wanartadi. Hebu shughulikieni imani. Muda wote wa Ramadhani tulikuwa tumefanya mambo mema, kwa hivyo baada ya Ramadhani tuendelee na wema. Sasa kuhusu hizi sherehe, mimi na mambo mawili. La mwanzo ni ombi langu kwa ofisi ya Mufti, ndio inayoshughulikia mambo ya Kiislamu, iandike ombi maalum kwa serikali, iwa direct. Nyinyi ndio mtaulizwa akhera. Mimi nitaulizwa, mkiulizwa mimi kamera hii hapa, kuna kamera nyingi hapa. Kuna kamera ya duniani na Allah pia iko kamera yake. Mimi nitasema kwamba niliwaambia lazima utaratibu wa sherehe za Idi ubadilishwe. Ubadilishwe kwa kitu gani? Kwanza, kutenganishwa wanawake na wanaume, jambo la mwanzo. La pili, ngoma zisiruhusiwe, ngoma aina yoyote isiruhusiwe kwenye Idi, kwa sababu Idi ni ibada. La tatu, kamari isiruhusiwe pale kwenye Idi. Inaruhusiwa nini? Kasida tu na nyimbo nyimbo zinatiwa pale, kwa sababu ile sisi kwa kusoma Qur'an. Wake wengine wamefanya sherehe, nilialikwa Pemba, sherehe ya Kiislamu, nilipofika wametia Qur'ani al-Karimu pale baki, nikamwambia he, Qur'ani mpaka leo. Hapa Qur'ani okay, nataka isomwe, lakini leo ni siku ya nini? Leo siku ya furaha. Jamaa mmoja anaitwa Sheikh Hauzi, nasemekana alialikwa kwenda nani Kenya. Sasa alipofika kwa futari nzuri, sasa wale wa Kenya wakasema Wazanzibari wapenda muhogo, Pigwa mafutari, mawali, mapilau, madude gani, nani hii, manyama, makuku, makasia. Wakasema tumwekee na mhogo kidogo. Basi Sheikh Hauzi kapiga katizama, kuna mhogo, asema na we mhogo umfata, umenifata mpaka huku hebu kaa pembeni kwanza. Sasa vitu vingine manake haviapply baadhi ya mwahala, vitu mwingine baadhi ya mwahala haviapply, haiapply sherehe zaidi kwenda kupeleka ngoma, wala sherehe zaidi kumaliza saa 6. Pia hii ni kosa. Sherehe zaidi zinatakiwa mwisho saa 4 pale watu wanaposwali swala ya Isha. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema akishamaliza mtu swala ya Isha arudi nyumbani kwake. Lakini Idi ni nini? Idi nafikiri haieleweki. Idi hasa wanajipamba wale walioolewa wanawake, ndo nyinyi mnatafuta mahaliudi, mnatafuta sijui madude gani, maasumini, na wanawake tena wakishamaliza tena swala ya Idi, wakishamaliza sala ya Idi pale asubuhi, jioni tena wanajitayarisha, alafu vile vile panatandikwa, na ile kutandikwa ile basi inaonesha Idi, panakuwa na zulia "I love you", na vitu kama hivyo, basi kwa hivyo unajua kwamba leo Idi. Na nyewe wanawake wengi hasa watu wa dini hawa maustadhati ustadhati na wengine hufikiria kwamba yeye awe na mabuibui tu yake na maninja yake kila pahala. Siku ya Idi ninja ika pembeni, tafuta nguo yako fupi ile pasua, baada salati magharibi ndo unaivaa ile pamoja na ustazi, unazungumza zungumza naye na ghasia na ghasia, basi utamuona tu hivyo. Siku nyingine ustadhi labda ni nani hii ni imamu wa msikiti, kwenda zake msikitini pale, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, itasoma vizuri kabisa, afu anakumbuka na reflect, kumbe naitwa kule nyumbani, bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Jamaa anapiga Allahu akbar, sami Allahu liman, asali inakwenda haraka haraka. Kwa nini kaichagua hiyo? Hiyo ndo sura ndogo kabisa, anawahi sikukuu. Sikukuu iko nyumbani kwake mtu, katika milango imezibiwa, ndani ndo kwenye Idi. Na baadaye akirudi mapema, basi baada ya swala isha, basi ndo panafanyika Idi hapo nyumbani. Ukishamaliza Idi watu wanakoga, hiyo ndo Idi. Msipeleke Idi viwanjani, wanawake msijipambe mukenda viwanjani. Mtu amevaa nguo maalum fupi imembana, inaitwa funza. Maka hiyo nguo ya funza hiyo inaonesha makalio yote, kalio hili na kalio hili make, alafu anakwenda zake katika viwanja huko, kuna wanaume, kuna nini. Sasa hayo ni mambo ya haramu, mambo ya haramu, na haramu hiyo inahusu wanaume. Tutauzungumza kwa nini inawahusu wanaume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatakiwa atiiwe wakati wowote, watu wamtii Mwenyezi Mungu, hakuna wakati wa kumuasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la yakunanna min ummati aqwam, katika umma wangu watakuweko watu yastahiluna alhirra, watahalalisha zinaa. Yani kutakuwa na zinaa nyingi, kuhalalisha zinaa ndo sasa hivi. Sasa hivi zinaa imekuwa rahisi kuliko ndoa. Juzi nilikuwa nazungumza na wanawake nikamwambia tunatakiwa tubadilishe msimamo, utaratibu. Manake sasa hivi zinaa unaweza ukazini kwa 5,000 6,000 kwa mkopo pia nasikia kuna daftari maalum kwa zina, Allahu aalam, lakini watu huwa wanasema kama huna unakopeshwa, lakini mwanamke kama huna hukopeshwi. Mahari yamekuwa makubwa. Sasa hebu punguzeni mahari wa watu waolewe. Wanawake hao wari wanakwenda huko nani hii nani viwanjani huko wanatafuta waume, wengine wamekaa muda mrefu hawawezi kuvumilia. Sasa we mtoto wako akashakaa muda mrefu nani, alafu unasema nataka godoro, nataka kitanda, nataka showcase, sijui nataka dude gani, makasi ya mengi yakigharimika labda elfu milioni 3 4, alafu sema na mahari ya juu milioni 2. Nani ana pesa hizo siku hizi? Matajiri wapo wachache tu wana pesa siku hizi. Sasa kama mtu anaisoma Zanzibar ilivyo, watu wengi ni mafukara na wamekuwa mafukara kwa sababu wale matajiri wale kila siku akitajirika, hawa mafukara wanazidi nini? Wanazidi ufakiri, kwa sababu zile ndo pesa zetu zile wanazichukua. Kila wakipata wao wengi, na sisi tunazidi vipi? Ufakiri. Na ushahidi wa hayo, Ramadhani nenda pala patapouzwa mitumba, hapo ndo palipojaa watu, unatafuta nguo za mitumba, nguo za zilokuwa mpya vipi, hawana uwezo. Purchasing power imepungua kupita kiwango. Kuna watu wanaishi mafukara, hata cha chakula hawana cha siku.
Ile Idi pia hawana kile chakula. Sasa katika hali kama hiyo basi na ndoa pia ziwe hafifu kulingana na mahari ya mtu. Hebu wekeni mahari 100,000 muone watu watakavyooa. Kibao wanawake wenu wataolewa. Wewe unataka labda kitanda sijui na godoro. Okay, nzuri kitanda na reserve hicho. Mimi naona katika kuolewa basi jambo zuri godoro tu basi. Na godoro ni 100,000. Alafu na chandarua chake mtu. Kitanda cha nini? Kitanda mara nyingi kinakuwa ni mshabiki katika mchezo, kinalia tu chui chui chui, acha aka pembeni. Walharira, na watu watahalalisha hariri. Walmaisaru, alafu vile vile wayamsahu, alafu vile vile baada ya mambo mengine watakuwa wanahalalisha nini? Ulevi. Ulevi sasa hivi uko mwingi sana, kiwango cha kutisha. Serikali inajitahidi lakini bado. Ombi kwa serikali ni jambo moja tu, ulevi wa marufuku moja kwa moja, na hiyo inawezekana. Mutafute siku museme bwana, kuanzia leo ulevi ni haramu. Haramu maana yake kwamba hautouzwa. Kama mtu anataka lazima alewe, basi yake ni baa moja tu inatosha. Zamani ndio ilikuwa imewekwa, hao Waarabu waliweka baa moja tu, sijui wapi sijui kule, tena unalewa kwa kibali Kilimani. Lakini sasa hivi jamani, ulevi umeshaiua Zanzibar. Kuna haja serikali ifanye research kwa watoto wadogo. Vijana wengi sasa hivi walikuwa momo mitaani, aidha wanavuta bangi au wanalewa au sijui wanafanya nini, asilimia sijui ngapi. Mwisho taifa hili litakosa watu wa kulitetea, litakosa watendaji. Ulevi sasa hivi umeshafikia hatua mbaya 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 mbaya, ambayo serikali lazima ianze kufanya research. Na mimi na walaumu sana watendaji wale planners wale, hebu fanyeni research, fanyeni research intensively, mfanye research ulevi umeleta athari gani, na mtajua kwamba baadaye mwende na utaratibu gani. Ulevi ni haramu na kuwekwa katika masikukuu ni haramu vile vile, na vile vile haramu zinaa, halafu haramu ngoma. Sasa watu wakifanya mambo hayo ya ulevi, zinaa, kamari, wakiingiliana wanaume kwa wanaume na nini, Mwenyezi Mungu atafanyaje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataiangamiza ile ardhi yote. Kuangamiza maana yake nini? Kuangamiza, Mungu ataleta mvua iingie kila pahala, na hii mvua ndo mnaiona, si imeingia katika masoko yote. Basi hii mujue kwamba ni ghadhabu za Mungu kwa sababu ya maasi yanayofanywa hadharani. Maasi yakifanywa kwa kujificha, Mwenyezi Mungu naye vile vile anahifadhi. Lakini ikiwa kuna maasi ya hadharani, wanawake wanacheza ngoma hadharani, kwenye msikiti linapigwa rusha roho, lina spika 8, linapigwa bum bum, ali mradi kasi ya moja kwa moja mpaka saa 6. Wengine wanawake wanakuja wanatoa mabuno yao kwenye magari huko na nani, ali mradi fujo kabisa. Hili ni jambo ambalo pia linafanywa kwenye Idi, na haya yote ni mambo ya haramu, inatakiwa yashughulikiwe. Sasa kiwanjani sasa, kwani kuna haja ya kwenda kwenye kiwanja? Twende haja na kwende hakuna haja. Jamani, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na kiwanja, wala wakati wa maswahaba hakukuwa na kiwanja. Watu walifanya nini? Watu wakishamaliza kufunga, siku ile ya kufungua wanakwenda mashamba. Na hata nchi nyingine za Kiislamu kama Uturuki nafikiri watu wanakwenda mashamba, wanapeleka zawadi, basi imekuwa ndio sikukuu. Kwetu sisi watu wanatoka mashamba wanakuja wapi? Wanakuja mjini. Tena mji unajaa kupita kiwango, na mabarabara hayo yanayojengwa na mvua hii, ali mradi ghasia zitakuwa kubwa zisizo na idadi, maajali, fujo, kila jambo litafanyika. Halafu uko viwanjani, hebu fanyeni uchunguzi nyinyi. Uchunguzi ushafanywa na mtu mmoja mle viwanjani mle, hasa viwanja hivyo vya maguniani maguniani, watu wanalewa, wanazini, wanazini hadharani. Jamaa mmoja alifanya research akagundua tu 60 condom, wametumia condom, wamefanya zina siku ya kwanza. Hao wamezini kwa kutumia condom. Ina maana wengine walifanya zinaa hivi hivi umo viwanjani na kwa muhala mwa zinaa. Kwa hivyo sasa serikali ijipange, jeshi liko, vikosi vya SMZ na nani, wakae mle katika viwanja, waziwie watu wanaofanya ufusku. Wakimkuta mtu pale na mwanamke na mwanamume wanafanya vitu vibaya vibaya, mpige bakora.
Nchi itaghariki ikiwa tutaacha maovu yanayofanyika katika Idi. Mvua sasa hivi zinaingia tayari katika masoko, zitakuja ingia kwenye nyumba. Mwenyezi Mungu kughariki kwake, maana yake anaweza kaleta mvua ikaleta mafuriko, anaweza kaleta upepo ukavunja majumba. Hizi zinakuwa ni ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tusiziwie ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeruhusiwa nini? Tumeruhusiwa kwanza, kitu chengine, kiwanja. Kiwanja kinaweza ikaruhusiwa, hakuna tatizo. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna kiwanja, lakini kama kuna kiwanja, wanawake wako mbali, wanaume wako mbali, basi hamna tatizo. Maulama wengi wameona kwamba watu wanaweza kwenda pale katika sherehe muda wa kwamba hakuna maasi yanayofanyika. Lakini viwanja vya sasa hivi kama unaona kwamba vina tatizo na mwanao lazima ende katika sikukuu, wewe mwanamme fuatana na mkeo na watoto wako, nenda nao pamoja, ukamate nao mkono, binti yako uwe naye. Utaambiwa hii yule jamaa anasema, manake wanaita nini, geti kali ile, hii geti kali, watoto wake wote kwa dhibiti, dhibiti mwanao, usimwache mkeo au mtoto. Sasa hivi utaratibu wa kwenda sikukuni, mtoto mwanamke ndo anaacha watoto sita saba, anakwenda anaambiwa kama awadhibiti. Akifika atongozwa yeye kwanza, anawekwa huko na wale watoto wanapotea. Na wakati mwingine watu wanamaliza huko huko, watoto hawajui walipo, watoto wananyang'anywa bangili, wananyang'anywa herini, wanakatwa sijui wanaibiwa vidani, alimradi inakuwa tafarani. Kwa hivyo sikukuu ni lazima kila mwanamume ano mke ende na mkewe. Kama yeye hawezi, ashakuwa mtu mzima, basi atafute yule kijana mwanamume shababi kabisa, yule mtoto mkubwa, afuatane na mkewe, uende katika viwanja, na mwisho saa 4 warudi. Nasema kwamba tumeruhusiwa Idi kufurahi, tule vizuri asubuhi. Tunapenda sana keki, ijapokuwa profesa anatuzuia janabi, lakini tunapenda penda keki. Basi fanya keki ndogo tu moja safari hii, usifanye keki kubwa, fanya keki la mayai mangapi? Mawili liko kama liko basi la mayai matatu manne, na sambusa badala ya kufanya 100 fanya sambusa yako moja mbili, zinatosha. Punguza harama, pika mboga, nasema profesa, kwa sababu kuna wadudu bilioni ngapi huko wanahitaji mboga. Tupike vizuri asubuhi, ndio hicho tulichoruhusiwa. Kengine vile vile tumeruhusiwa tuvae vizuri wanaume, mtu akoge, ajipake manukato. Kwenye Uislamu mwanamume ndo anajipaka manukato, ajipake manukato na nguo yake ya Idi, ende akaswali Idi. Swali Idi unayotaka, sijui zitakuwa Idi ngapi, kama sita saba, hiari yako wewe, swali Idi unayotaka, alimradi umeswali Idi. Halafu baadaye baada ya kusha kuswali Idi, kabla kwenda kuswali Idi, kula tende kidogo kama unayo tende tatu, na profesa pia hapa akasema tende zisizidi robo kilo. Kwa hivyo angalau tende tatu tano saba kula kabla ya kwenda kusali kwenye Idi. Na Idi vizuri swaliwe kwenye uwanja kama itawezekana, kama kuna maji nasaliwa msikitini. Halafu ni ile Idi hasa ile Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, ile ndio Idi. Mfano mtu akikwambia nipe sikukuu yangu, wewe mwambie tu Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, hiyo ndio Idi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema alitukabiru Allahu, ili mpate kumtukuza Mwenyezi Mungu. Ndio Idi imewekwa hivyo. Tusiwa encourage watoto kwenda kuomba, maana watoto lazima wapate pesa. Watoto wanawake wanaomba wanaume wapate pesa, na watoto wengine wadogo wadogo wanakwenda mitaani, nyumba hawazijui, wanakwenda kuomba. Kuomba ni jambo ambalo limekatazwa, na tumeruhusiwa kufurahi siku ya Idi. Siku ya Idi hata hizi redio za Kiislamu hizi basi zinaweza zikatia makasida, hata we mwenyewe ukaimba kidogo, riziki ni makusumu, kila mtu ana zake. Mashallah, unaimba shairi vile ubeti na nini, ni siku yake, siku hiyo imeruhusiwa, siku ya Idi, na siku yenyewe moja. Kuna baadhi ya watu wanasema Idi mtu asimame usiku. Usisimame usiku. We siku 10 zote umesimama usiku. Siku hii unatakiwa usisimame usiku. Siku hii koga usiku, sio siku ya kusimama usiku. Hii ni siku ya kukoga usiku. Kwa hivyo wewe shughulika Idi yako wewe nyumbani pale, kwenye kitanda chako ndio penye Idi yako. Alafu mwenyewe ukisha kukoga piga usingizi. Hadithi zote zilizozungumza kuhusu kusimama usiku siku ya Idi ni hadithi dhaifu kwa makubaliano ya maulama wote wa hadithi. Hakuna kusimama usiku siku 10 nzima.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ile alikuwa shadda almizar na nini, maulama wengine wamesema alikuwa anajiziwia mpaka kustarehe na nani, na wake zake. Nikaisema hiyo siku moja, ustadhi akanisikia, akanambia, akanijia pembeni, ustazi, wewe usitafsiri hivi hivi, utatukosesha kwenda mjini. Sasa hiyo ndo mipaka tuliopewa, twende katika mipaka. Na Mwenyezi Mungu namalizia kwa kusema, anasema tilka hududullah, hiyo ndo mipaka ya nani? Ya Allah. Waman yuti llaha wa rasula, atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, yudkhiluhu jannatin, ataingia katika pepo, tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika alfawzul adhim. Allahumma ij'alna min alfaizina fawzan adhim. Surati Nisa aya 13. Waman ya'si llaha wa rasulahu, atakayemuasi Mwenyezi Mungu sasa siku ya Idi kazini, siku ya Idi kalewa, siku ya Idi kaiba, siku ya Idi sijui kafanya maasi, wa yataadda hududahu, akachupa mipaka, kaambiwa apige dufu, yeye amekwenda kupiga marusha roho. Kaambiwa aimbe ubeti wa mashairi, yeye amekwenda kukata viuno. Basi yudkhilhu naran, ataingia motoni mwenye kuchupa mipaka, khalidan fiha, ataishi humo milele, walahu adhabu muhin, na adhabu itakuwa kali. Surati Nisa aya ya 14. Namalizia mhadhara wangu kwa kusema mambo ya kudumu yapo. La mwanzo ni saumu. Sikukuu jamani, ni siku moja tu. Acheni kuweka sikukuu siku sita saba, mnatafuta mapato nyie. Watu wa baraza manispaa wapo wananisikia, mapato hayapatikani hivyo. Msiweke mapato katika sikukuu, watoto wanaharibika. Hebu kaeni mshauri, zile pesa mnazozipata nyie katika hayo mapato, uharibifu mara tano zaidi unafanyika. Kwa hivyo sikukuu iwe siku moja tu basi, hiyo ndo Idil Fitri. Siku ya pili yake kuanza kufunga. Wataka hawakubali au basi wekeni mbili angalau, alafu mtakuwa unawapunguzia kidogo kidogo. Alafu baada ya kufunga unatakiwa ufunge siku tatu kwa mwezi kama utaweza, Jumatatu, Alhamisi, utakuwa miongoni mwa wale watakaopata maghorofa ya peponi. Kusoma Qur'ani ilikuwa tunasoma kila siku, hapa ninamaliza, hapa ninamaliza huu mhadhara. Wallahi kuna watu hawajamaliza hitima moja. Lakini huu msikitini nafikiri hawamo, maanake naona kila wakati na Qur'ani nilikuwa napita pale nasoma mpaka kusimama, naona hitima tatu nne, mashaallah. Lakini unatakiwa Ramadhani piga hitima unazopenda. Kama utaweza kupiga zile siku 10 za mwisho ukapiga hitima 10 zote, hamna tatizo. Lakini baada ya Ramadhani angalau upate juzuu moja kwa siku. Jambo jingine vile vile kusimama usiku. Kusimama usiku upate mara moja angalau kwa nini? Wiki. Kwa sababu kusimama usiku kuna impact za kitaalamu. Mtaalamu mmoja wa Japan amesema mtu ambaye anasimama usiku anaweza akadhibiti matamanio yake na hasira yake, hatakuwa mwizi, hatakuwa mlevi, hatakuwa mzinzi, hatakuwa mbakaji, kwa sababu moyo anaufanya nini? Anaudhibiti. Usifikiri mashekhe nao hawatamani, mashekhe nao wameumbwa vile vile, mashekhe nao wanataka kula vile vile, lakini hutizama kipi kinaliwa na kipi hakiliwi. Anapita pale akiona mzigo, anasema astaghfirullah, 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 anakwenda zake nyumbani. Kwa hivyo yule kudhibiti matamanio ni jambo la muhimu. Na hawa wabakaji hawa, nyie watu wa hospitali, hebu badala ya kuwafunga miaka 30, hebu waambieni baada ya kuwaweka majela miaka 30, hebu fanyeni experiment nyingine, mchukueni mbakaji alafu baadaye mumlazimishe kusimama usiku kuswali kwa muda wa mwaka mmoja, alafu mpime, mtizame, atabadilika tu. Hii kuwafunga miaka hii 30 haiwasaidii kitu. Tatizo lipo wapi? Tatizo hakuna imani, hakuna kujiziwia, ndo tatizo. Watu wanakuwa wabakaji, na wabakaji wengi walevi, wanalewa, wanafanya vile vile research, mtaona kuna uhusiano baina ubakaji na ulevi, ubakaji na zinaa, ubakaji na kuacha swala, ubakaji na kwamba mtu hendi msikitini, hasali, hakuna mawaidha. Zamani ilikuwa mawaidha yapo yameenea kila pahala, sasa hivi hakuna. Kuna nchi moja imefanya mawaidha mpaka katika nani hii makazi, yani wale watu walioajiriwa wanachukuliwa mashehe kampuni. Na nyie igeni Zanzibar, baraza la mufti liko zuri tu, ofisi ya mufti, kuna maulama wazuri sana sasa hivi wako kule. Fanyeni kila wizara baada ipitiwe, watu wapate mawaidha. Watu hawapati mawaidha, hawana muda wa dini. Tatizo kubwa kutofikia lengo, hakuna elimu ya dini, watu hawasomi, wako kwenye mtandao tu wanachati saa 24.
Hakuna mtu anoswali, hakuna mtu anosikiliza mawaidha, hakuna mtu anosoma Qur'ani, hakuna mtu anofanya lolote. Kwa hivyo hebu fanyeni nyie katika kila wizara muwe na siku maalum na training hii inaitwa training ya nani ya masuala ya roho. Hii itawasaidia. Kwa hivyo vile vile jambo la mawaidha na Ramadhani tulitia chaji na chaji sasa hivi ishajaa full, isije betri ikazima kesho au kesho kutwa. Tujitahidi sana kufunga, kulinda saumu zetu, na kama tunaweza kufanya sherehe za Kiislamu tufanye. Chukue misikiti mitatu minne mitano, ishirikiane, itafute kiwanja. Ikishatafuta kiwanja, lakini sasa hivi wasema uko too late. Hii itasaidia japo kwa mwaka mwingine, japo mfungo tatu. Mnachukua kiwanja chenu, hata hasa watu wa shamba huko. Watu wa shamba mnatuudhi, mnakuja mjini sana. Kwani huko mjini kuna nini ambacho shamba hakiko? Inakuwa taabu moja kwa moja. Safari moja watu waliingia katika kiwanja kile sijui cha Kariakoo, wakafa sijui watu wamezongana sijui. Hebu tafuteni na nyie viwanja vyenu huko, tafuteni viwanja huko shamba muweke viwanja hivyo hivyo watoto mudhibiti, au misikiti idhibiti, iweke vile vitu vya kuchezea vitoitoi na kasda kasda, alafu itakuwa sikukuu imefanya nini, imeisha. Watu wengi wanaharibikiwa katika sikukuu kwa kutokujua lengo la Ramadhani. Lengo la saumu ni kumpatia mtu ucha Mungu utakaomsaidia kujilinda na maovu katika muda wote ule utakaokuwa si wa Ramadhani, na Ramadhani nyingine chaji inabakia anatia tena. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, walhamdulillah.
Alhamdulillah, hakuna zaidi isipokuwa ni kusikiliza mchango na maswali inshallah, ili kuweka sawa kilichokosekana kidogo inshallah. Naam, Sheikh, karibu.
Naam. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, jazakallahu khair Sheikh Musa na kabineti. Allah atujalie miongoni mwa mizanati ya khairati siku ya Kiyama inshallah.
Amin.
Ama baada ya shukrani hizo, kwa hakika ndio tumekumbushwa hapa kwamba lile lengo la saumu ambalo ndilo ambalo liende likatupatia ile daraja ambapo tunakusudiwa. Makusudio kama alivyosema mwalimu kwamba ni takwa. Takwa manake ni ucha Mungu. Saidina Ali anasema takwa ni mambo manne makuu. Takwa manake khaufu jalili, ni kumwogopa Mungu Allah, muogope kweli kweli. Lakini vile vile wal amal bitanzil, na vile vitendo kufanya kama vile vilivyoshushwa. Swala imeshushwa hivi, basi ufanye hivi. Zaka imefanya, lakini waridha an qalil, kuridhia na kidogo ambacho utakuwa umefanya juhudi. Lakini kikubwa ni kujiandaa siku ya siku, kama alivyoeleza kwamba yale malengo ya ibada zote ni kwamba yanatuandaa siku ya siku. Hata tukienda hija, basi kwamba tujue kwamba tutafufuliwa kama hivyo tulivyo. Sasa ni kwamba mwanazuoni mwingine anasema ucha Mungu kama vile unapita kwenye makaa ama kwenye moto ama kwenye miba. Sasa ile tawadhu ile inakuwa iko ya hali ya juu. Sasa tukifika lengo hilo no. Kwa hivyo mimi nilitaka niongezee tu alosema mwalimu hapo kwamba ucha Mungu ndio kitu ambacho kinachotakiwa na ndio lengo la Ramadhani kwamba ni chuo cha kujifunza ucha Mungu, maanake kwenda yale ya kheri na kuepusha yale ya shari. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kwamba watu wengi, watu gani wataingia peponi, akasema wenye tabia hizi mbili ambazo ndio lichukuliwe darsa hiyo kwamba taqwa Allah wa husnul khuluq, ni kwamba wenye kumcha Mungu na wenye tabia nzuri. Kwa hivyo sasa zote hizo alizozitaja mwalimu hizo, huyo ubaya ubaya, zinaa ubaya ubaya, ulevi ubaya ubaya, hiyo kwa fupi hatufiki kwenye malengo. Ni kwa sababu hiyo kwamba hatufiki kwenye malengo. Lakini akaulizwa kinyume chake, watu gani wataingia motoni wengi? Akasema ni wenye kutumia mdomo vibaya, lakini na vile vile wenye kufanya maasi, zinaa, hiyo aliyoitaja mwalimu. Kwa hiyo sasa Wanazuoni wote, yani Waislamu wote, wanadamu wote wanaofunga kupitia hadithi hizi za Mtume wangekuwa wanaziangalia vizuri, basi hayo maasi leo. Kwa hivyo sasa hatufikii malengo kwa sababu kwanza ile hatujui lile lengo lenyewe la ile funga lile hatulijui, kwa sababu tungekuwa tunalijua tusingefanya, lakini kwa sababu hatulijui ndio tunakwenda tu hivyo hivyo. Sasa na lengo la swala hatulijui, la zaka hatulijui. Kwa hivyo alichokishauri mwalimu ni kwamba tujitahidi sana katika masuala mazima ya kusoma hizi ibada kabla na baada, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba tutakufa. Tukifa sasa tunaenda kuulizwa, tutakuwa lile lengo hatu. Kwa hivyo tujue lengo la ibada hii ya funga, alafu vile vile tujue ucha Mungu ndio nini, lakini tujue kwa nini hatufikii lengo hilo, kwa sababu hatutekelezi ile falsafa na maana halisi ya ucha Mungu. Na ibada hizi zinapimwa kabla, halafu zinaangaliwa na baada. Moja kwa moja wewe umekaribisha swaumu kwa vunja jungu, halafu siku ya pili miadi ya zinaa. Hapo hapataki tochi hapo. Tunaelewana wazee? Umekaribisha kwa vunja jungu halafu zinaa. Halafu hivi visiwa ni vya starehe. Kwa hivyo sasa ikiwa kwamba uko makini vizuri, ndio itakuwa ibada zako zote utazifilisi. Kwa hivyo inshallah nilitaka nichangie hiyo nukta ya taqwa wa husn khuluq. Hiyo ndio nini kubwa sana ambayo itatupelekea daraja.
Aiwa, shukran. Naam, michango zaidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.
Nafikiri mada imesikika na wanasema wenyewe imekwenda pahala pake, kwa sababu ile hali halisi tunavyo practice au tunavyosherehekea basi ndio ilipojikita, na kama ilivyo tumeshaona yale mapungufu, kwa maana huku tushafanya vizuri itikafu na mambo mengine, lakini upande wa kumalizia kusherekea ili swala kwa kweli, kama alivyosema mzungumzaji, yeye tangu anazaliwa mpaka leo kishastaafu, utaratibu wa kusherehekea ibada yetu haujatia sura hata ndogo kwamba ni sehemu ya ibada kwa kipindi hicho tangu enzi hizo. Sasa mimi nafikiri tufike pahala tusingoje aje mjumbe kutoka, ni sisi wenyewe kwa kuangalia hivi sasa, kama tulivyosema sasa hivi mpaka mtu unastaafu bado sherehe ya kusherekea Idi ambayo ndo tunamaliza mwezi wetu mtukufu ambao tayari maredio, ma TV kila pahala tunasomeshana. Sasa mimi nafikiri ni swala tu la kuangalia tunaanzia wapi, kwa sababu kwa kusema tu kama hivi tukiondoka tukaenda zetu mwakani tukuja kuiweka mada tena, nitakuwa ndio ule utaratibu wetu wa kupangusha vumbi baada ya mwaka, vumbi jingine lina tunakuja kupangusha tena. Sasa nafikiri kuna vitu hapa hatusemi vipi, lakini tunaweza tukavianza. Nafikiri hilo swala liloambiwa la kuseparate viwanja vya wanawake na wanaume tunaweza kulianza kama ilivyotajwa hapa, kwa sababu sasa hivi nahodha yupo ofisi ya Mufti. Nafikiri sisi ndio wakwenda sasa na mvi zetu kule ofisi ya Mufti, tukapanda kule tukataka kuonana na mzee wetu yuko kule, ndio wakati wake sasa kuzungumza sasa hivi, kwa sababu yeye mwenyewe Mufti mwenyewe ni mzee na sisi alhamdulillah tushastaafu na watendaji wapo. Kwa hivyo mimi nafikiri tusingoje ile ile, lakini vile vile upande wa pili haya mambo yanokurihisha kama yaliyotajwa hapo ya kwamba watu sasa hivi ndio kama hivyo, kule anavua nikabu, kule anafanywa nini. Haya ni mambo tunaweza kuyaweka katika zile haya ndio tuanza nayo.
Kwa maana hilo, kwa mfano suala la kuvuliwa mtu nikabu kwa kweli linafanywa kiunyanyasaji. Mimi nasema kwa sababu nilikuweko kule Wizara ya Afya, mtu anakuja hospitali, kile kinikabu kimebandikwa pale kwenye ukuta wa vyaleni, anaambiwa sio kupandisha, ukipachue kabisa, kwa sababu humo mwingine wanapandisha tu ile kuonesha uso, lakini pale pana walinzi wanakwambia sasa hicho kitie mkobani. Sasa unatafuta science. Mimi nakumbuka nimekwenda Muhimbili na ahali wangu mpaka tumia nini moto kwa daktari na nikabu yake, hakuulizwa getini wala wapi. Sasa ile namna ya hali, kwa sababu si ile kumpa mtu maelezo labda pandisha upatikane uso kama vile unapokwenda fanya picha ya ID, lakini kule unapewa ile ya kifosi sasa ya nguvu sasa kwamba hicho kitoe kabisa kitie mkobani. Na kwa kweli wanaosimamia hilo zoezi ni wale wale watu wetu sisi wenyewe Waislamu, tena ndio sema ni watu, kwa sababu kuna vitu lazima tuanze pale pahala wapi tulipo. Kwa hivyo vitu kama hivi nafikiri tunaweza kuvilist kama vitu vingapi au vingapi tukaenda navyo kule, kwa sababu vile vitu vingine hata ile lugha ni crude, si lugha ya kiheshima. Kwa hivyo kuna vitu nafikiri tunaweza kuvianza tukaviweka katika orodha, hiki na hiki na hiki, tukaungana tukaenda kwa mzee wetu kule, na vijana kama vile nasema watendaji wapo, kama tutaitwa, kwa sababu hao wanaofanya wanafanya kwa msingi gani? Kwa sababu imeanza kule, na sababu kule ni serikali, kwa sababu sasa hivi ulinzi, zamani tulikuwa tuna walinzi hao kawaida, lakini sasa hivi ulinzi kwenye vikosi. Kwa hivyo ile force inakuwa imepata kama dozi kubwa zaidi, lakini sasa imetoka kule inakuja mpaka kwenye private dukani, kwa mtu anakwenda kununua herine anaambiwa avue nikabu, anakwenda kujipima kiatu avue nikabu, mpaka kwenye gari imekuja. Lakini nafikiri ilikuwa na mapambano, siku imefanikiwa au haikufanikiwa. Sasa inafika pahala unajiuliza hili lote kwamba ndo serikali au kama ndo gani na wapi, kwa sababu tunasema ile namna ya linavyofanywa, unajua sasa kama hiki kitu kinachukiza, kuna watu hakitaki, na tunajua tangu hiyo ilipoanza hiyo, anasema mzungumzaji, ilipoanza hiyo mambo ya nikabu, kulikuwa na vita vile vile makazini, mashule, vita vya kweli kweli, Waislamu kwa Waislamu. Watu kwa nini wanapinga ile? Kwa sababu interest zao hazipo. Kwa hivyo mimi nafikiri tutazame uwezekano wa kuunda japo timu kidogo, tukaenda kwa wenzetu kule, tukaona wapi tunaanza, angalau mwakani tukija hapa tutakuwa tunaendelea ku bidhillah. Salamu alaykum.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi. Kif halik? Naam, inshallah. Endelea. Wa alaykum assalam.
Jazakallahu khairan baada ya khairi jannatun naim, Maalim Musa kwa
Amin.
kutuwasilishia hali halisi ya kisiwa chetu kwa mnasaba na matukio mbalimbali, lakini mnasaba mkubwa ni suala zima la sherehe au baada ya Ramadhani tutajifunza nini. Naona katika sikukuu hizi, nafikiri mada hizi zimezungumzwa, zilikuwa zimejikita zaidi hapa. Naona kama nitakuwa na kumbukumbu vizuri, jana tulikuwa tukizungumza vile vile, tukazungumza malezi, tukazungumza elimu, vipi watoto wanaharibika. Leo tumekuja katika kufunga, tumezungumza mada hii ambayo ni adhimu kabisa. Mwasilishaji amezungumza maeneo mengi ambayo yamekwisha tangulizwa kuzungumzwa, mambo ya mabayo, mambo ya watu kama sasa hivi imechukuliwa nukta ya kuambiwa waondoshe nikabu. Mwasilishaji anakiri uhai wake wote tangu amezaliwa, ambayo sasa hivi hapungui miaka 64 tangu kazaliwa, ambao kashapita hata ule umri alioishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba sikukuu zetu anaziona haziakisi ule Uislamu isipokuwa na kuwa against ule Uislamu, lakini kutokana na bana au kichwa cha habari kwamba ni sherehe za Uislamu.
Hii inatukumbusha nini? Nyuma zilizopita kwamba haya mambo tumewakuta na baba zetu sasa, si kwa sababu ikiwa yeye ana umri wa miaka 64 anakuta mambo yanafanywa mpaka naye kashazaa watoto, sasa hivi pengine ana wajukuu anakuta, ina maana yale maovu yanafika time yanakuwa ni sehemu ya maisha ya jamii husika ambayo inaishi na yanaishi na inakuwa kitu cha kawaida. Lakini unapochukua darubini kutizama Uislamu unakuta kile kitu kimetoka nje kabisa ya Uislamu. Tuchukue mfano wa mila au taratibu zilizokuweko Zanzibar wakati wa zamani. Tulikuwa na magari ya shamba, yani yameandikwa namba 1. Ukisema namba 1 unajua Donge, 2 Bumbwini, 3 Kizimbani Mwakaje, 4 Pwani Mchangani, 5 Kiboje huko Ndagaa, 6 Chwaka, 7 Fumba, 8 Unguja Ukuu, 9 Mtende huko. Wafahamu? 10 tumemaliza Makunduchi, ukija 11 unaenda zako Binguni. Hizo ndo gari tuliokuwa nazo, na Pemba ziko vile vile 22, 20 na ngapi. Lakini wazee hawajawahi kutuambia hata siku moja kama zile gari zilitengenezwa kwa mintaarafu kwamba sisi tuwatenganishe wanawake na wanaume. Gari hii moja mnapanda, mbele kuna dereva, alafu ubavuni mbele kule kunawekwa sheha au mkuu wa kiambo, na yeye ndo anaangalia nyuma mbele kule inakokwenda gari. Safu tatu zile wanakaa kina mama. Safu ngapi? Tatu, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Na nyuma kuna mabenchi mawili mnatizamana wanaume, huku ndio mnazungumza. Mama zetu na dada zetu tukipanda zile gari tunawatizama kwa huku nyuma. Gari zile sasa hivi hatunazo tena, hazipo. Lakini nani katika sisi katika umri huu tulioishi mpaka leo alikuja akajiuliza kwamba hii ilitengenezwa kwa mintaarafu kuwasaidia watu kutokana na mila na culture na Uislamu wao kwamba wasichanganyike? Kwa bahati mbaya sasa hivi gari zile hazipo, wazungu ndo hukodi kodi zile wakitaka kufanya harusi zao, au wakati mwingine utakuta zinatumiwa kupandia nini yale mabegi. Mpaka Karume Institute kule Karume kulikuwa na gari kama zile, wanawake wakikaa mbele, wanaume. Tulisoma kitabu Kiswahili lugha yetu, watu walio umri kama mimi, kilipigwa picha ya mwanzo, kuna punda, watoto ndo wana msafara kama wanaenda mji mwingine, mtoto wa kiume aliyekuwa mbele, mtoto wa kike akaekwa nyuma, ndugu wale. Sasa yale mafunzo yamepotea. Hapa nafikiri limekuja wazo kwamba sisi tushakuwa na ndevu nyeupe sasa hivi na tutaulizwa. Sasa katika hili nafikiri tunaweza tukenda kwa mufti tukazungumza nayo haya mapendekezo, au ikaandikwa sawaraka mzuri hivi ukapelekwa kwamba watu wanaangalia hizi mila zetu zinayayuka sasa na zinayayuka katika kiasi ambacho ya kutisha. Leo unapanda daladala, mwanamke anakupitishia lile buno mwanzo lile, ndio anakusugua nalo wewe lile kabisa,
Inakuwa kwenye somo.
Na huko kwenye saumu. Gari zinakuwa sasa hivi ukitaka kuona simama hapo sasa hivi katizame gari zilizokwenda Nyamanzi, mabasi watu wamesimamana hivi ndio anakwenda. Sasa haya mambo yatapokuwa hayazungumzwi, hayachukuliwi bidii kwamba yazungumzwe, kwa sababu tunayajua, sio kama hatuyajui. Na kama yalikuwa na ubaya, mbona siku hizo yalikuwa yanafanya yanatumika? Kwa nini sasa hivi leo uende ukaseme liwe huu ubaya? Hata ukileta basi unaweza kufanya separation, ikawa kuna ile discipline. Na hata hizo sheria za hizo magari zinataja idadi ya namba ya watu. Sasa tutasema watu wamekuwa wengi, watu wamekuwa hivi, lakini bado tunaweza tukafanya separation hata kama watu wako wengi, basi liko basi wanawake watupu, hata wajae wabanani wafanye wanataka wenyewe, na huku liwe gari basi jingine liwe wanaume. Tutapiga kelele, watu wanakwenda safari moja, sawa, yatatengenezwa mabasi mengine, mke na mume watakuwa wanafuatana, watakuwa na ruti mabasi yao. Nafikiri tumeona katika mswala wa mchanganyiko unapoleta athari kubwa. Swala la nikabu ni swala Ukipita ndio imekuwa sasa hivi ndio title, vua badala kwa vaa, unaambiwa vua nikabu. Wakati mwingine zinapatikana hizo sababu watu wanatumia kufanyia uhuni. Tumeona kuna watu wanavaa nikabu hapa ziko nje, umefahamu? Sasa wanatumia lile lile vazi kufanyia uovu. Anakwenda mtu kulewa, kavaa nguo ile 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 ile. Tunazungumza kwamba mtu ujistiri, na tunaona kwa sababu tunakutana nazo hizo kesi. Sasa ni swala ambalo linatakiwa litizamwe tu ule ulaini wake na uzuri wake liwe practice namna gani, lakini kuna watu wana misuse kwa asilimia kubwa, wanaenda kufanya uchafu, lakini mtu kama ametafuta camouflage ya ile nikabu. Umeona? Mimi nafikiri nisikuchosheni, niseme haya machache, alafu wengine waendelee kuchangia na vipi watu watasherekea na vipi tuwe makini na watoto nyumbani katika kwenda zile sherehe za sikukuu katika viwanja. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi. Alhamdulillah, Sheikh Musa, nimekuipata mwanzo, nimefiwa leo Mlimani msikiti wa Maisara na muadhini wetu pana swala ya Meru. Huyu ni mtu mzima msikitini, bado kijana yuko pale, arudi msikitini, afariki jana. Leo asubuhi Dar es Salaam, walikuwa ni msikitini kule. Alhamdulillah, tumeshampeleka jioni na ni mambo Sheikh Musa nitawahi. Sasa mambo yetu ya Kiislamu yanatajwa kwenye Qur'an na hadithi, ala baadaye tunasema sayansi imeprove. Hapana. Hapana. Yale maneno yako vile vile ukweli wake. Sasa mkuja kujua ala kumbe hivi Qur'an sema zamani ilipokatazwa mchanganyiko usiodhibitika wa jinsia mbili kwa mwanamume, kulikuwa na sababu. Sasa wale wazungu watu kwamba nyinyi Waislamu pervert, maana yake watu mlochagawa kwa mambo ya kike mkione hawana akili. Kuna hii ngozi ya mwanamke mwanamume zinapokutana, kuna sense fulani zinabadilikana kutoka ngozi mwanamke na mwanamke zinabadilikana sense fulani. Ndio maana tunakatazwa kwa sababu kunatokea taharuki kidogo, hata ukaona haipo, hakuna, ipo, kuyashughulikia tu. Na taharuki ile iliyoko pale ya kugusana mkono kwa mkono inapatikana kwa kutazamana. Mmoja katika masadha anatoa mawaidha, sasa nafasi sina kabu zetu hizi, lakini kabu za leo zile za macho. Sasa anasema bwana mmoja kamtolea salamu, anakuwa akamuitikia salamu, nakupenda kama nipenda maneno wapi? Hayo macho yako yamenitosha mimi. Hayo macho yako yamenitosha mimi. Ndio maana zamani wana buibui hapa za kamba zikiitwa, unafunga uzi una nini, unafunga hapa, alafu nakitupia usoni pap, kwa chochote. Hakuna nikabu zamani, nikabu za kuja juzi. Nikabu akivaa kwa makabila fulani ya Wahindi fulani walikuwa zamani pia barakoa akivaa, au hawii popote kumwambia hawii popote, anatoka hizo tu tunasuka vitu, lakini watu wa kawaida walikuwa wanavaa hizo. Kwa suala la kustiri wake zetu, wanawake Uislamu jambo muhimu sana, na wenzetu wanatamani wakikuwa na utamaduni, wanatamani kwa sababu kwao wao imekuwa sasa kama fawahisha, na hakuna mpaka unapoteza sense mtu, hakuna feeling, upuzi mtupu umekuwa. Mwana kwa university kule London pale, napita nyumba yangu kwa hapa, napita park, alafu nakwenda college. Sasa napita hapa, mwanamke ana akili, ilikuwa siku za jua kali, hana akili, Kafua nguo ya kwanza, ya pili, ala, mpaka mkasidina na kisha kakataa kwenye majani pale, ala, ile Parks University peke yake. Sana akili. University hamna ruhusa. Hamna ruhusa kwenda vile kabisa, hamna ruhusa. Hata huko Uingereza hakuna university tabia zile. Hazitakiwi kabisa. Kwa hivyo mimi nataka kumuunga mkono Sheikh Musa katika muhadhara wake, na nazungumza hilo kwamba kuna scientific reaction inatokezea mwanamke na mwanamume anapogusana, atakupeana mkono, kuna scientific reaction inatokea kwa kutazamana, na kutokea jambo likatokea kwa kutazamana tu. Walikuwa na siku ile kwenye daladala nakumbushana, Allah tuhifadhi. Lakini sio kusema, tukisema tukasema tukabaya. Jana nimetoa message usiku, kuna kikao kesho Ijumaa saa 3 mahala. Nikamjibu nikamwambia Ijumaa ni siku ya Idi itakuwa pengine hata kama kuna Idi, kwa hiyo sio kikao Ijumaa saa 3. Hata kama haikuwa Idi, Jumamosi Idi watashughulika tu watu. Ah, waziri nikamwambia hata kama kapanga nani. Haya ni maoni yangu. Sio kabla siji maoni yangu haya. Baada ya usiku kaja message. Kikao kimeahirishwa, inapelekwa mbele. Watu wa dawa Waislamu wafikishe tu ujumbe, balligh anni walau aya. Usema wasikii, watasikia. Kubwa na watu kwa Sheikh Musa wafikisha ujumbe, sami'na ballaghta al-amana, sami'na ar-risala, wal-an كيف namna gani tutatekeleza hii sisi? Hayo tena kila mtu kutoka upande wake. Wafana Allah bihurud, wafana Allah bima yuhibbu wa yardah. Nasemaje? Wafakana Allah bima yuhibbu wa yardah. Mwenyezi Mungu kwa wale anayopenda na yenye kuwaridhia. Wasalamu alaykum.